Jambo na karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa kubwa ambazo kila siku huwa na kufahamisha kuhusiana kile ambacho kinaendelea huko nchini Urusi, lakini pia nchini Ukraine. Sasa leo pia nitakufahamisha namna ambavyo katika muda wa saa 24 namna ambavyo majeshi ya Ukraine pamoja na majeshi ya Urusi yamepigana katika masaa machache ambayo yamekwisha kupita. Utafahamu ni maeneo gani ambayo jeshi la Urusi limeweza kuyateka masaa 24 yaliyokwisha, lakini pia utafahamu mashambulizi ambayo nchi ya Ukraine imeweza kuyafanya ama kuyatekeleza katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Urusi. Lakini pia kama hujafanya namna ambavyo kila siku huwa nakwambia, basi hakikisha unafanya hivyo, yani una subscribe ili pia unakuwa wa kwanza kufahamu taarifa hizi ambazo kila siku huwa na kufahamisha. Shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine yani HUR limefanikiwa kulenga kiwanda kingine cha kusafishia mafuta cha Urusi katika mkoa wa Kaluga nchini humo kusini magharibi mwa Moscow katika saa za mapema mnamo siku ya jana, na limeripoti kutekeleza shambulio jingine la ndege isiyo na rubani. Kituo cha Telegram cha Urusi yani ASTRA awali kabisa kilidai kuwa ndege tatu zisizo na rubani ziligonga kituo hicho na kusababisha uharibifu wa vifaa katika eneo hilo, ambapo kwa mujibu wa video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii inadaiwa kuwa ilionyesha moja ya ndege zisizo na rubani zilizopiga na kusababisha moto mkubwa, japo Kiev Independent haikuweza kuthibitisha video hiyo kuhusu taarifa tajwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikuwa imeripoti kwamba ndege tano zisizo na rubani na makombora mawili ya Grad yalikuwa yamerushwa usiku kucha juu ya mikoa ya Belkubak na Kaluga, lakini haikutaja kushambuliwa kwa viwanda hivyo vya kusafisha mafuta. Ukraine imeanzisha jitihada ya pamoja kushusha hadhi ya uwezo wa kutokeza mafuta wa Urusi ikiwalenga wasafirishaji nchini kote.
Imefanya majaribio kadhaa la kuvamia mkoa wa Belgorod wiki hii.
Na mapema juma hili viwanda vya kusafisha mafuta vilishambuliwa katika maeneo ya Nizhny Novgorod na Leningrad Oblast. Na wakati mapigano yakiendelea, pia nchi ya Ukraine imerejesha miili ya wanajeshi 100 waliokufa wakipigana dhidi ya uvamizi kamili wa Urusi. Baada ya kutambuliwa, miili ya watetezi wetu itakabidhiwa familia zao kwa mazishi ya heshima, makao makuu ya wafungwa wa kivita nchini Ukraine yaliandika kwenye chapisho lake kupitia ukurasa rasmi wa Telegram. Juhudi za kuwarudisha askari hao waliofariki ziliendeshwa na ushirikiano na mashirika kadhaa ya serikali na kijeshi ikijumuisha huduma ya usalama ya Ukraine yani SBU, Wizara ya Mambo ya Ndani, huduma ya dharura ya serikali na vikosi vya silaha. Makao makuu hayo pia yameishukuru kamati ya kimataifa ya chama cha Msalaba Mwekundu kwa msaada wao, huku mikusanyiko ya Geneva iliamuru kwamba watu waliopoteza maisha wakati wa vita wanastahili kuzikwa kwa heshima na wanajeshi wapatao 2100 wamerejeshwa nchini Ukraine katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Katika uhamisho uliopita juu ya Februari 16, makao makuu yaliripoti kwamba miili ya wanajeshi 58 wa Ukraine waliofariki imerudishwa kwa mazishi, na hivi karibuni taarifa pekee zimetolewa kuhusu idadi kamili ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa wakati wa uvamizi kamili, huku Rais Volodymyr Zelensky mwezi uliopita akisema idadi hiyo ilikuwa karibu wanajeshi 31,000. Urusi haijataka kukaa kimya dhidi ya mashambulizi hayo ya Ukraine, nayo iliendelea kusonga mbele na mashambulizi yake katika baadhi mwa maeneo ya nchi hiyo ya Ukraine, ambapo shambulio lake la kombora la Urusi kwenye eneo la Odessa liliua watu takribani wawili siku ya jana, ambapo gavana wa eneo hilo Oleh Kiper alithibitisha taarifa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya awali Watu takriban 20 walijeruhiwa katika shambulio hilo, wakiwemo wahudumu watano wa kwanza, imeeleza taarifa ya dharura ya serikali. Na muda mchache baadaye waokoaji waliwasili katika eneo la tukio na kuanza kuzima moto, wakibaini vifusi na kutafuta waliojeruhiwa, huduma ya dharura imesema wakati wa upasuaji huo, ambapo muda mfupi vikosi vya Urusi vilivamia tena eneo hilo. Mgomo huo umelemaza miundombinu ya kiraia ikiwemo nyumba 10 na bomba la gesi, ambapo milipuko kadhaa iliripotiwa katika mji wa bandari wa kusini mwa Ukraine katika saa 5 na saa 5 na dakika 20 asubuhi katika eneo hilo baada ya shambulio la ndege katika eneo hilo. Na pia huduma za dharura zinaendelea kufanya kazi katika eneo la shambulio husika ambako nchi ya Urusi iliweza kushambulia maeneo hayo. Wanajeshi wa Urusi mara kwa mara hushambulia mji wa Odessa na Odessa Oblast wakiwa na ndege zisizo na rubani na makombora, na jumla ya watu 12 wakiwemo watoto watano wameuawa katika shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani na tarehe 2 mwezi Machi kwenye jengo la ghorofa, ambapo pia tarehe 5 mwezi Machi Urusi ilimvamia Odessa wakati wa ziara ya Rais Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Gavana wa idhaa ya Belgorod Oblast ya Urusi Vyacheslav Gladkov amesema hakuna uhasama kwenye eneo hilo, saa chache baada ya ujasusi wa kijeshi la Ukraine kusema kuwa sasa eneo la vitendo vya kupambana vilivyo, ikimaanisha kwamba sasa ni muda rasmi wa mapigano kuanza kutekelezwa. Na katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram lililochapishwa mwishoni mwa Machi 14, Gladkov alidai kwamba alikuwa amechukua ziara eneo hilo ambapo vitengo kadhaa vya kijeshi vinavyounga mkono Ukraine vilishirikiana na raia wa Urusi vilizidi baada ya kuvuka mpaka kutoka Ukraine mapema mwa wiki hii, ambapo pia Gladkov alidai kwamba pambano hilo linaendelea nje ya mpaka wa Belkubak. Alisema pia kwamba kijiji cha Kozinka kilikuwa kimeumia sana, uharibifu ulikuwa mbaya sana. Wakazi katika maeneo yaliyoathiriwa walikuwa wamepelekwa kwenye mahali salama, kulingana na ripoti ya Gladkov. Maoni ya gavana wa Urusi yalipingana na msemaji wa ujasusi wa jeshi la Ukraine HUR Andriy Yusov, ambaye aliambia televisheni ya taifa saa chache tu mapema kwamba mikoa ya Kursk na Belgorod ni sasa eneo la vitendo vya vita vinavyoendelea, akimaanisha kuwa ndiyo muda kupigana zaidi katika maeneo hayo kwa muda tajwa hapo awali. Video ambazo hazijathibitishwa na mitandao ya kijamii asubuhi ya Machi 15 zinaonekana kuonyesha safari za angani, moto na milipuko katika eneo la Belkubaki. Na hiyo ndiyo taarifa fupi na ripoti ambayo ipo mpaka sasa katika mwendelezo wa majibizano ya kisilaha na mapigano baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na Ukraine. Taarifa zaidi zitaendelea kukujia kila siku hapa hapa. Cha msingi hakikisha kila siku unatembelea chaneli yako pendwa kabisa kwa ajili ya kupata taarifa zote hizi ambazo nimekuwa nikikufahamisha kila siku.